Kwamba watu ambao ni maskini sana tunakuja kuwashawishi kupinga umaskini. Nyie wote hapa mmechoka wote, na ndio maana mnashinda kwenye kahawa, kashata, mahindi, wote mmechoka. Nchi hii kuanzia rais ni ombaomba, waziri ombaomba, kila mtu ombaomba nchi. Uongo? Nyie mnampiga mbunge mzinga, yeye anaenda kupiga mzinga Marekani. Kwa hiyo tunatofautiana staili ya kuomba, lakini rais ni ombaomba, waziri mkuu ni ombaomba, mkuu wa mkoa ni ombaomba, na wewe ni ombaomba. Ama uongo jamani? Wote. Ukiangalia hali ya maisha ilivyo, hali ya vijana ilivyo, unashangaa unawezaje kuona bendera ya CCM Tanzania. Nilikuwa napiga hesabu hiki, ukitaka kula wali nyama, familia ya watu watano, utanunua nyama kilo moja shilingi 10,000. Uongo? Utanunua mchele 3,500, hiyo ni 13,500. Utanunua mkaa shilingi 2,000, hiyo ni 15,500. Utaweka viungo vya shilingi 2,500, hiyo ni 18,000. Kama unafanya kazi mjini, unakaa Murieti, utatumia nauli shilingi 1,800, hiyo ni shilingi 21,000. Kwa familia ya watu watano, ili ile wali nyama inatakiwa iwe na shilingi 21,000. Hakuna dereva bodaboda anayeweza kula wali nyama kama aongezi na kukaba kuchukua simu. Hakuna mama ntilie anayeweza akapeleka wali nyama nyumbani kwake, na hakuna mwalimu wa shule ya msingi anayeweza akanunua wali nyama, hayupo. Hakuna polisi anayeweza akala wali nyama mara tatu kwa wiki. Mshahara wa polisi mdogo wa kima cha chini ni shilingi 600,000 au 700,000. Akila wali nyama mara 30 kwa mwezi, anakula mshahara wake wote bila kunywa chai. People, tukasema tunaishi maisha ya kimaskini kabisa. Ukisema unataka kula ugali maharage mwezi mzima mfululizo, utanunua maharage kilo shilingi 4,000, utanunua unga kilo 1,600, inakuwa 5,600. Viungo weka kitunguu na mafuta, hata kielele cha bizari utakufa. Shilingi 1,000 ama 1,500, inakuwa shilingi 7,100. Weka nauli shilingi 1,800. Kama ndio acha watu wapite hapa, sio sebuleni kwetu, hii ni njia, acha watu wapite. Na kama nani wa CCM people, ukaongeza na viungo. Kwa mtu anayekula wali maharage kwa siku anahitaji shilingi 11,000. Sasa tufanye hivi, tufanye unanunua chai, ukitaka kunywa chai, usipoamka na kiporo cha ugali upashe moto mtoto achukue ale. Ukinunua mkate bofa pamoja na chai, familia watu watano, mtatumia shilingi 3,000. Kwa hiyo ukiamua ule ugali maharage mchana, ugali maharage usiku na chai, utahitaji shilingi pesa isiyopungua shilingi 20,000. Kima cha chini cha mshahara Ni shilingi 140,000, huku baa wanawake wasichana wanalipa shilingi 120,000. Madukani watu wanalipa mshahara wa shilingi 200,000, matumizi ya siku 20,000, mshahara kwa mwezi shilingi 200,000, na wakati matumizi kwa mwezi ni shilingi 600,000. Kila Mtanzania ni mwizi. Mnaishije nyie?